Wazee kutoka jamii ya Wasomali kaskazini mashariki mwa nchi, mtazamaji, wamemtaka mwakilishi wa kike katika kaunti ya Wajir Fatuma Gedi kumuomba msamaha hadharani seneta wa Baringo Gideon Moi kwa kumfokea alipokuwa katika ziara ya kaskazini mashariki. Hii hapa taarifa ya Hamza Yusuf.
Ninka imaanaya Gaarisa asagoon fasax ka qaadanin majority leader waa nin horta edab daran, wiilkan u dhalay Moi.
Ni matamshi ambayo yaliwaacha wengi na vinywa wazi, ambayo imezua mjadala kwenye mtandao wa kijamii na hata kwenye sehemu za mikutano ya wazee.
Mambo ya kutukana watu, culture yetu haikubali.
Na hii leo wasomi, viongozi wa kidini na hata mashirika ya kutetea haki ya kibinadamu wamelaani vikali hatua hiyo isiyo kawaida kwa viongozi wanaotoka jamii ya wafugaji na kuomba radhi kwa niaba yake.
Yule mtu atakosea mzee Moi amenikosea, kwa sababu hata mimi ni mzee. Kama amekosea huyo, hata atanikosea mimi kesho, na sita hatukufurahia hata kidogo.
You have no mandate to talk about the former head of state.
I think the focus in this country now is in terms of development. And I want to apologize. Take the opportunity and say pole kwa Baba Moi, say pole kwa Gideon, pole kwa Wakenya wote.
Siku ya tukio nayo chama cha KANU kilikuwa kimekita kambi eneo la Fafi ili kumkaribisha mmoja wao eneo la Fafi ambaye ni mbunge wa sehemu hiyo Abdul Karim Osman. Mbali na vijana na wazee hawa kuomba msamaha, wanasema ni kinyume na itikadi ya jamii ya Somali mmoja kutamka matamshi kama hayo, hususan kwa viongozi ambao ni wanawake. Hivi majuzi mwenyekiti wa chama cha KANU aliye pia seneta wa Baringo Gideon Moi aliwataka viongozi kutumia mbinu mbadala kuliko matusi ya kila siku.
Mkitaka kunitusi, mnitusi. Hamna shida, nitayabeba yote. Kwa haya maneno wananchi ndio wataamua. Leo mnasema haya, kesho mengine.
Kinachosubiriwa ni iwapo kiongozi huyo ataomba msamaha kwa niaba yake na wale anaowakilisha. Hamza Yusuf, KTN News, Garissa.